Hello.
Hai.
Benjamin.
Yaje?
Poa sana, habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Nakupiga kutoka Radio Jambo. Kuna mwanadada ametumia SMS hapa.
Eh.
Anasema mlikosana na angependa kuweza kurudi nyumbani.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Sasa tunakupigia kwa sababu Winfred Auma
Eh.
ndiye ametutumia SMS hapa, anasema anataka kurudi nyumbani. Unasemaje? Arudi ama mambo ikuwe vipi?
Ako wapi?
Yuko hapa kwa line. Winfred.
Yes.
Ongea na mzee.
Hello, Ben. Hello.
Eh.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Nilikuwa nasemaje?
Eh.
Nimeamua nilete patanisho juu unajua kwa maana hata nilikupigia simu. Tena unaniongelesha vibaya, unasema vipi nikitaka kurudi nichukue fare yangu nikuja ama niambie wazazi wangu je nipatie fare. Sasa sijui nashinda, sijui wazazi ndio walinioa ama niende nilinioa. Sasa nilikuwa nataka kujua msimamo wako hata penye nilikosea mambo tu nisamehe. Turudiane. Hello.
Hello.
Eh.
Nikuulize.
Eh.
Yonga kwa lebelebe nao juzi. Wabora kama huko mbora kanene.
Hapana, mimi nilikuwa nataka unajua mimi ndio nimeweza pale. Sasa ndio maana nimejua kama hata nikileta hapa anaweza kanisaidia.
Eh.
Sasa ndio maana nimetaka sasa tuongee, tusikilizane. Kama naweza nikarudi nitumie pia nikuje ama ukuje ongee na wazazi. Unajua tangu tuone, unajua uje onana na wazazi. Sasa ndio maana nimeleta patanisho.
Na kwa na nao.
Ndugu yangu, ongea Kiswahili bana.
Basi ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Oh, Benja.
Hai.
Mm.
Benjamin.
Eh?
Hatukuelewi unasemaje? Unasemaje kwa Kiswahili?
Unajua mimi sikuenda shule.
Au kuenda shule?
Eh.
Sasa hii inamaanisha nini kama hukuenda shule, ndugu yangu?
Sijui Kiswahili.
Na hiyo unaongea ni nini?
Najifundisha.
Unajifundisha.
Eh.
Kwa hivyo huyu mwanadada bado unataka akuwe bibi yako ama utaki?
Nao ni bibi yangu.
Ni bibi yako.
Eh, hata juzi tumeongea naye, unajua naongea naye kila siku, sasa sijui hii kitu amepeleka aje huko ndani.
Na bora ujaenda kwao. Si ungeenda kwao ujitambulishe, ndugu yangu. Atakuwaje bibi yako na ujaenda hata kwao?
Sasa nikuulize,
Eh.
kuna vitu zingine za kusikiza ama kuna statement nyingine hata ukiletewa unafaa uchunguze hii maneno inaanza aje.
Statement kama gani, ndugu yangu?
Kama hiyo inaingilia kwenda kwao Gidi. Unajua kuna vitu zingine hata mimi sijui.
Hapana, amesema hivi, ametulilia akasema tangu mkae mwanze kukaa pamoja haujajitambulisha hata kwao jamani.
Eh.
Juu mama yake, baba yake, wazazi wake, yani watu wa kwao wangependa kujua huyu ndio bwana ya msichana wetu. Eh? Na hata kama kuna kakitu kidogo unaenda unaacha pale ili utambulike, ndugu yangu. Sivyo ni kunaendanga ili kitamaduni na mambo kama hayo. Benjamin.
Nikuulize?
Eh.
Ngoja nikuulize.
Niulize, Benjamin.
Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi.
Eh.
Fanya hivi.
Eh.
Wewe kwako kumekamilika kabisa. Eh?
Benjamin.
Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea, hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui.
Eh.
Huyo mama mimi mwenyewe aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bali bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu?
Mm.
Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko. Shetani.
Hey, Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa Ametutumia.
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana naye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani ni bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku.
Mimi hata sijui anakaa namna gani. Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani?
Mimi niko hapa Nairobi.
Uko Nairobi? Nairobi pande gani?
Nairobi pande Kajiado.
Kajiado. Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye, niko na yeye namna gani?
Westlands nimefanya Nimefanya huko miaka ndugu zangu naona niambie wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana.
Ama niko na yeye na osmosis.
Ayo wewe shughulika na maisha yako.
Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani, ndugu yangu. Siko na yeye.
Wachana na Westlands na wachana na Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So achana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai.
Hey.
Wewe unajua kitu ilifanya tukosane na huyo aende. Tulimuulize tulikosana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa jambo?
Okay, Winfred. Winfred.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani kwa sababu mzee amekasirika. Hata
Unaona nini? We. Unajua hii kitu ingekuwa ni kwa simu yeye na mimi ni sawa. Hii kitu iko Kenya mzima, alafu ananipeleka huko kwani tulikosana. Huyu kwani huyu mwanamke amekuta bangi gani ya iko na ananipeleka kwa huyu mwanaume ni mtumbavu anatangazanga watu ati nini nini, kwani kulikamilika familia yao yote iko sawa, aache kusumbua kama anaingiza pesa juu ya watu kwenda huko bwana. Huyu mwanamke ni mtumbavu ananipeleka kwa ya nini?
Aya. Kama umeanza kutumia lugha chafu itabidi nikukate ndugu yangu kwa sababu si vyema hewani asubuhi ya leo ukianza kutumia lugha kama hiyo. Na ni jamani kama ako mali mtindi mtindi hivi. Kwa sababu nasikia ni kama kuna jamaa pia anamsupport hapo kando. Unasikia hiyo sauti? Sijui kama ako kwa maeneo ya ulevini ama wapi. We huyu hey. Huyu hey. Ghost bana. Mimi nipelekeni hospitali bana. Hii kazi bana.
Nasema kimeturamba.
Ai, imeturamba bana. Sasa jamaa ananigeuzia bana. Anasema niko na bibi yake bana. Wacha nipigie Winfred bana. Winfred.
Hello. Yes.
Huyu ndio mtu unataka kurudi kwake ati mlee mtoto.
Mimi bibi yake mimi nampenda. Sasa mimi nitafanya aje jamani? Unajua nilikuwa nataka tu kuona kama atakuja nyumbani turudiane.
Ati unampenda. Umesema unampenda.
Eh.
Unampenda vile anaongea hivi?
Sasa bibi nitafanya aje lakini nitafanya aje sasa? Na tayari kuna mtoto mdogo.
Hapana, mimi nafikiri kwamba unahitaji ushauri. Kwa hivyo itabidi nipatie wanajambo nafasi aweze kupatia ushauri eh? Ni sawa?
Ni sawa, nitashukuru.
Okay, lakini pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia eh?
Sawa, asante.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema.